Naam, sasa ninaye Mchungaji Geoffrey Gabriel Mbwana ambaye ni makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, yeye akiwa anafanya kazi hapa nchini Marekani yalipo makao makuu ya kanisa hilo. Na yeye pia ni miongoni mwa wanachama wa Tausi.
Ndio.
Tausi, mchungaji, Tausi sasa inafikisha miaka 20. Nini ambacho umekiona, pamoja na kwamba hiyo miaka 20 sio yote ambayo umeshiriki, lakini katika muda wote ambao umekuwepo hapa Marekani, nini ambacho umekiona ambacho unaweza kujivunia kutokana na Tausi?
Historia yake ni ndefu kidogo, ni safari iliyoanza miaka 20 iliyopita na nilikutwa wakati njozi ya Waadventista wa Tanzania walioko hapa ughaibuni nchini hasa Marekani kule Massachusetts walipoamua ya kwamba kwa nini tusijiunge, tukaona ya kwamba tutafanya nini kwa ajili ya kusaidia utume wa kazi ya Mungu katika nchi tuliyotoka. Safari ya miaka 20 imekuwa safari ya muda mrefu, lakini furaha niliyo nayo ni kwamba miaka 20 imezaa watu ambao wana nia kubwa sana ya kumtumikia Mungu na kufanya kila lililo kwenye uwezo wao kwa uwezo wa Mungu kuchangia katika kazi ya Mungu kwenye nchi yetu tunayoipenda ya Tanzania. Na mimi hapa nilipo nina furaha kubwa sana kuona maendeleo yaliyopo, lakini njozi kubwa zilizopo za kuona kazi hii inasonga mbele.
Lakini tunaona kwamba idadi ambayo ipo ni wanachama 300, lakini tunafahamu kwamba Waadventista hapa nchini Marekani wapo wengi. Pengine hili unalizungumzia?
Njozi mara nyingi inazaliwa wakati mwingine na mtu mmoja tu, lakini kama ilivyo Yesu alisema mbegu ya Injili ni kama mbegu ya haradali, lakini inaanza ikiwa kambegu kadogo, lakini siku moja utaona kuwa kama miti mikubwa hii inayotuzunguka. Ndivyo ninavyoiona Tausi. Imeendelea kukua, ilianzia kwenye mji mmoja, lakini imetawanyika kwenye miji mbalimbali hapa Marekani ya Kaskazini, na nina matumaini na nazungumza na Watanzania wenzangu pia walioko hapa Marekani. Jamani, njoni tuungane, umoja ni nguvu. Kuna makubwa ambayo Mungu atafanya pamoja nasi.
Miongoni mwa mambo ambayo yameonekana ni changamoto ni swala la mawasiliano kati ya Tausi na kanisa nyumbani Tanzania. Pengine nini wito wako katika kuhakikisha kwamba mawasiliano yanadumishwa na kazi pamoja na miradi mbalimbali ya Tausi inafanyika uzuri huko Tanzania?
Kitu chochote kinapoanza kina changamoto zake, na hizo changamoto ndizo zinazosaidia kufikiri na kupanga mambo vizuri ili yakae kwa ulaini na kuwepo na future au mambo yaendelee vyema huko mbele. Kwa hivyo hiki ni kipindi cha mpito naamini, na mimi naomba tu viongozi wetu waendelee kufanya yote inayowezekana, tushikane mikono hapa Marekani na kule nyumbani, kuhakikisha ya kwamba njozi wote tulio nayo ni njozi ambayo Mungu ametupatia, na tukishikamana kwa pamoja, yatakayofanyika ni makubwa zaidi. Na mimi naona mwelekeo huo uko mahali pake, na tutafika huko ambako tunakusudia kwa uwezo wa Mungu.
Miongoni mwa wanachama ambao wanakuja sasa ni vijana ambao wengine wanatoka nyumbani Tanzania wakija hapa wakiwa bado vijana, lakini kuna wale ambao wanazaliwa hapa na wanatausi wenyewe.
Ni kweli.
Na tunaona Kiswahili ndio lugha ya mawasiliano kwenye Tausi, lakini naona kama vile changamoto hii ya kuingiliana sasa na Kiingereza cha Marekani naona kama inafifisha Kiswahili. Sasa sijui hapa unaitazamaje, mchungaji?
Hili ni reality. Moja ya jambo ambalo tunapenda Watanzania tulioko hapa tulisherehekee ni hili ya kwamba sisi ni Watanzania na tuna lugha yetu. Ni kweli watoto waliozaliwa hapa wamekuwa na mazingira tofauti, lakini tunaomba pia nao wapate ladha ya nyumbani. Kwa hivyo kwao kuna nyakati tunachanganya, lakini pia ni sehemu ya mkazo wetu ya kwamba nao wafahamu walikotoka ili wa appreciate kule walikotoka, na nadhani kwa kweli wao wenyewe wanavutiwa sana, wana nia ya kujua walikotoka, ya kwamba kule kwao ni vipi ukilinganisha na huku. Kwa hivyo tunadhani tunaendelea vyema.
Unasafiri mabara mbalimbali na huenda Tanzania unaonekana mara chache, pengine nini ujumbe wako kwa Waadventista wa Sabato nchini Tanzania?
Jamani, kazi aliyotupatia Mungu kuifanya ni kubwa katika nchi yetu, ni kubwa, lakini kuna makubwa yanayofanyika pale Tanzania ambayo tumshukuru Mungu kwayo. Tunahitaji ushirikiano mkubwa mno zaidi, njozi pana kubwa tena zaidi. ATAPE ni washukuru, washiriki ni washukuru, lakini tuendeleeni kushikamana. Kazi tuliyopewa si Tanzania peke yake. Ninatamani sana tutoke nje ya mipaka ya Tanzania, tutoke nje ya mipaka ya bara la Tanzania kufanya utume huu huu ambao Mungu ametupatia.
Kwa hivyo picha iliyoko na utume tuliopewa ni mpana mno, fikra kubwa zinahitajika na jeshi linahitajika liwe kubwa, lililo imara, lililojaa utume wa Yesu Kristo. Ndio maana vyama kama hivi vinatengenezwa na vikitengenezwa hata katika majimbo mbalimbali, mabara mbalimbali, na tufike mahali tunaunganisha nguvu zetu ili Bwana aendelee kutenda pamoja nasi.
Hapa Marekani inaonekana vijana hawaji kanisani, na hasa katika yale makanisa ambayo yanakuwa yana washiriki ambao ni wazawa. Na mengine ukienda ni wahamiaji ndio ambao wanaonekana kushika kasi ya Injili, lakini tofauti na nyumbani, vijana wapo kanisani, huku tofauti kabisa. Sasa ni nini ujumbe ambao unawachia nyumbani Tanzania?
Nyumbani tuendeleeni kushereheka ya kwamba vijana wetu wako ndani ya kanisa. Na mimi kila ninaporudi nyumbani ni furaha yangu na faraja ni kuwaona vijana wakiwa ndani ya kanisa. Lakini pia tuwaombee wenzetu hapa wanapojitahidi nao kuwatunza vijana ndani ya kanisa. Ila nitoe tahadhari ya kwamba tusidhani ya kwamba vijana wataendelea tu kuwa nasi ndani ya kanisa. Inategemea tunatoa malezi ya namna gani. Tukikosea tutakinywea kikombe hiki hiki pia. Lakini kwa neema ya Mungu tutapatia. Na njia moja ya kupatia ni kuwashirikisha vijana katika utendaji wa kazi ya Mungu, hata katika uongozi na shughuli ndani ya kanisa. Nazungumzia katika makanisa mahalia, lakini hata katika ngazi mbalimbali za kanisa kuwahusisha. Ninaona vijana wetu wengi wamehusika kwenye uimbaji na kwaya. Hili linanifurahisha sana, lakini tunatakiwa tu, Waingereza wanasema neno diversify. Angalia ni mambo gani mengine tuwapatie vijana wayashike kwa joto kama walivyoshika kwaya, wakimbie nayo, kwa sababu wanapohusika kwa jina la Yesu ndivyo watakavyobaki ndani ya kanisa na watakavyoendelea kuleta wengine kanisani.
Mchungaji, asante sana.
Mungu awabariki.